Union de Association European de Football kwa lugha ya nje ya mipaka ya hapa kwetu Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki, lakini kwa Kifaransa hata pale mjini Paris, hii ni haina maana nyingine tofauti na ile ya chama kinachotawala na kudhibiti kandanda barani Ulaya na baadhi ya mataifa ya bara la Asia kama vile Israel, Uturuki, Urusi, Armenia na mengine ambayo kijiografia yapo barani Asia. Kama wasemavyo Waswahili, kizuri kula na mwenzio. Ilikuwa Juni 15 mwaka 1954 mjini Basel nchini Uswisi, kufuatia majadiliano ya mashirikisho ya soka ya Ufaransa, Italia na Ubelgiji kupendekeza kuwa makao makuu ya shirikisho hili kuwa katika mji wa Paris hadi mwaka 1959 wakati shirikisho hili lilipohamia Berlin. Leo tunaangazia timu ya taifa ya Ujerumani katika michuano ya Europa League. Ikumbukwe kuwa timu ya taifa ya Ujerumani, the German National Team, ilianzishwa rasmi mwaka 1900 na mwaka 1908 Aprili 5 katika mji wa Basel, Ujerumani alipoteza mechi yake ya kwanza ya kimataifa alipocheza na Switzerland. Hii ni timu yenye mafanikio makubwa katika bara la Ulaya, ikishinda mataji ya kombe la dunia mara 4 mwaka 1954, mwaka 1974, mwaka 1990 na mwaka 2014, huku ikifanikiwa katika fainali mara 4 pasina kuchukua. Katika mashindano haya ya European Championship, timu ya taifa ya Ujerumani imeshinda mara tatu, ikipata ushindi wa mara ya kwanza mwaka 1972, mwaka 1980, mwaka 1996 na kufikia katika hatua ya fainali mara tatu pia katika fainali ya mwaka 1976, mwaka 1992 na mwaka 2008. Historia inaonyesha, nyaraka zinathibitisha kuwa michuano ya kwanza ya Euro ilifanyika kwa mara ya kwanza mwaka 1960 huko nchini Ufaransa, na mabingwa wa michuano hii kwa mara ya kwanza walikuwa Soviet Union. Mabingwa hao wa mara ya kwanza waliongozwa na mlinda mlango wao gwiji Lev Yashin langoni kwenye michuano hiyo, na mlinda mlango wao aliyewahi kuipa England ubingwa wa kombe la dunia Gordon Banks alifunikwa na kipa huyo. Mwaka 1972 Ujerumani ilimfunga mwenyeji wa michuano hiyo Ubelgiji na kufuzu kutinga fainali za michuano hiyo, ambako walifunga iliyokuwa USSR, yani Union of Socialist Soviet Republic, kwa sasa ikijulikana kama Urusi, kwa mabao 3-0. Ujerumani amekuwa na nyakati nyingi adimu na adhimu katika michuano hii ya Euro na mara nyingi amekuwa akifanya vyema. Ikumbukwe mwaka 1996 Ujerumani alimwadhibu England kwa mikwaju ya penalty na kufanikiwa kutwaa taji hilo katika ardhi ya ugenini, na England alipoteza tonge mdomoni katika dimba la Wembley licha ya mshambuliaji wao wa nyakati hizo Alan Shearer kufanya makubwa katika mechi hiyo, lakini haikuwa riski ama haikuwa bahati kwa upande wao England. Ujerumani anakuwa mwenyeji wa mashindano haya ya mataifa ya Ulaya ya Euro 2024 ikiwa ni miaka 18 imepita tangu alipoandaa kombe la dunia ambalo alishinda Italia. Msimu huu wa joto katika mataifa ya Ulaya, fainali hizi zinapigwa katika viwanja 9 kati ya 10 vilivyotumika katika kombe la dunia la mwaka 2006 isipokuwa Dusseldorf Arena. Ni muhimu kukumbuka kuwa jiji la Munich ni wenyeji wa mara ya pili mfululizo baada ya kuwa miongoni mwa majiji 11 kuwa wenyeji wa mashindano hilo katika msimu wa joto wa mwaka 2021. Na ufunguzi wa michuano hii utafanyika katika dimba la Allianz Arena lililopo mjini Munich, na mechi ya fainali itachezwa katika uwanja wa Olympia Stadion jijini Berlin. Ukiondoa viwanja hivyo viwili, pia kuna viwanja vya Westfalenstadion, huu ni uwanja wa nyumbani wa Borussia Dortmund, Stuttgart Arena na viwanja vingine vingi nchini humo. Mwandaji na msimuliaji wa makala haya ni mimi Atanas Kapina.